Yangu maalum, lakini vinginevyo siku hizi huwa tunamaliza ibada saa 1. Sasa hapa nina stika nasema lugha ya Mungu Baba ni kushukuru, Zaburi ya 50 mstari wa 23, Yohana 11:41 mpaka 45. Nakumbuka kushukuru imebeba vituo vyote vya rohoni. Kwa hiyo ni shilingi 1000 stika eh? Eh? 1000. Okay. Alafu kuna mkanda mzuri kabisa unaitwa Utawala wa Amani. Yaani naomba ukasikilize na kusikiliza na kusikiliza, ndivyo ilivyo kuanzia sasa hivi. Ni utawala wa amani kuanzia kwenye level yako wewe mwenyewe binafsi. Yale mapepo yaliyokuwa yanasababisha moyo wako ulipuke lipuke hayako tena. Azee, njoo nikupe zawadi bwana, sijakuona siku nyingi bwana. Ndio nakuona sasa hivi. Njoo bwana. Kuna Sauti ya Agizo pia wameimba na mkanda unaitwa Wokovu wa Baba. Alafu kuna ibada tatu, wajibu wa kanisa kwa jamii. Kuna ile siku Mheshimiwa Rais alipiga simu, sawa, iko humu. Na ile siku tunakabidhi wodi, na kuna ile siku ambayo yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais alikuja kuiangalia. Sasa nakupa zawadi jaji ya kutusalimia siku ile. Zote hizo. Tumekuwa vijana bwana. Tumekuwa vijana kabisa, safi sana. Basi naomba na wewe upate hizo kanda na upate lete hizo stick tuwape. Fanyaje? Ikushukuru. Na haya, anayepokea fedha anayepokea fedha. Basi naomba mpokee majira ya Mungu Baba ya kustareheshwa pande zote. Sasa makuhani mliotoka mikoani, una fedha, una fedha lazima uchukue. Hamuitiki, ila sio bure, mtaleta fedha kwa sababu zimechapishwa kwa fedha nyingi. Yule mama sitaka nipeleke Segerea pale. Sasa makuhani hazina, naomba wafolenishi hapo wapatie. Wana fedha hawana fedha, lakini wakuhani mtapata, mfoleni tu vizuri, mtapata. Kwa kweli lazima mchukue, sawa, na muwe waaminifu, sawa? Nyie mmeshachukua nyinyi? Je, tayari? Zipo ngapi? 50 50. Hawatashindwa kuuza. Kwa sababu ni 2000 mbili tu. Mtashindwa? Jamani, 2000 mbili, yani ni gharama ya kuchapa. Hamna senti juu. Ni gharama ya kufanya nini? Ya kuchapa. Uandike na kituo na simu yako. Hiyo ndio zawadi ya leo. Majira ya Mungu Baba. Una furaha. Una furaha. Umesikia? Una furaha. Kwa nini? Sijaona. Sijaona. Shida ni nini?
Baba nashukuru.
Wale mlioko mikoani wahakikishe wamepeleka Kwa RPC na nani? Na nani? Na OCD. Mwanunulie. Alafu mfanyeje? Mwapelekee. Nikija huko ndazikuta. Nikija ndaikuta imani. Na nyie mpeleke, hamjapeleka. Unahakikisha umepeleka kwa mkuu wa mkoa, RPC na nani? Na OCD. Na kituo cha polisi cha karibu. Lazima uhakikishe mwapelekee. Wafundishe, waambie kwenye kitabu ipo. Mwambie na kwenye simu yako ipo. Maana wanafikiri za kutunga hizo, sio za kutunga. Sawa jamani? Haya, wima. Mbona bwana sasa umepunguziwa mzigo au kwa kituo cha polisi ukampatia pia na kitabu hiki. Huku hakuna dini huku. Inampa akili ajue taifa lake likoje, sawa? Hakikisha umepata sio chini ya 10 uende navyo. Hata kama ni kwa mkopo, lakini hatukopi, ila sema ni uhalisia. Alafu baada ya malango 7 ulete fedha, sawa? Lakini cha kwanza hakikisha viongozi wote walioko karibu yako umefanyaje? Umewapatia hiki hapa. Sawa? Haya. Haya, wewe wa Musoma. Hiki upeleke kwa mkuu wa mkoa. Alafu hiki hapa. Lango la makanisa kupokea akili ya Mungu Baba. Makuhani muwapelekee makanisa. Sio makanisa wenu tu, pale kanisani. Muongee na huyu jamaa huyu, anaitwa nani? Hazina siku hizi. Muongee naye huyu hapa. Muongee naye vizuri, lugha nzuri baadaye. Atawapatia. Mwapelekee makanisa wasome. Ndio wamebeba utajiri wale. Wajifunze namna ya kuzalisha. Simamisha kila kitu kwanza. Simameni sasa, tunahamia huko sasa hivi. Hapo hapo ulipo, usitikisike hapo hapo ulipo. Hapo hapo ulipo. Mzee wa toba ametikisika. Hapo hapo ulipo. Haya. Fanya hivi. Unahama? Naingia 7 kujumlisha 7 kujumlisha 7 sawa sawa na 7 sawa sawa na 1. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya majira ya kustareheshwa pande zote. Leo naachana na moyo wa majira ya kwanza hadi ya 6, maana umeufuta wewe mwenyewe. Nahamia sasa hivi kwenye majira ya 7 ya sauti ya 7 na mwaka wa 7 ambayo ukijumlisha unapata 7 sawa sawa na moyo. Kuanzia sasa hivi maisha yangu ni kustareheshwa pande zote milele na milele. Taifa la Tanzania, taifa la Gosheni, mikoa yote, wilaya, tarafa, kata, makabila yote tunahamishia majira ya 7, sauti ya 7 na mwaka wa 7. Asante kwa kuwa hakuna tena mateso wala vilio wala shida. Nimehamia hapa kwa damu ya Mungu. Imekuwa. Mungu awabariki, awainue. Tumeshaingia mwaka mpya. Sawa. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year.
Kile cha taji rafiki yangu wapelekee wale wa ulinzi. Lazima nilipie. Alafu nilitoa zawadi Star TV nadaiwa, sitaki kuingia na madeni, nilipie hiyo ya Star TV na ile niliyopeleka nyuki nilipie, maana nimesema Happy New Year na mimi lazima niwe na Happy New Year. Yaani baada ya ibada hii, kama una IT au na jet yako au na helikopta yako nakuita. Sawa? Manake hii ibada imeunganisha na ibada ya mwaka mpya. Mungu awabariki, awainue, awafanikishe kwa upendo.
Mpya ambao tumeingia kwa uhalisia. Asante kwa mambo makubwa tuliyopokea kwa damu ya Mungu aliyetumote vizazi vyote. Imekuwa.